Jamani, nimewaita kuna dharura kidogo. Ni kwamba
Halo? Kipile. Mambo vipi? Poa, niko home. Sasa sikiliza, katika hiyo milioni 10, chukua milioni 5 afu milioni 5 niachie. Nikitoka hapa nakuja hapo kuchukua. Poa poa. Okay.
Usijua hata 100,000 unahesabu ngapi mpaka ifike 100,000 utajua milioni 10 wewe. Hiyo milioni 10 ishakuona kwa macho tangu uzaliwe wewe.
Sikiliza, pesa zangu hazikuhusu. Tuambie ulichotuitia.
Hilo ndo la msingi.
Vijana siku hizi. Aya, jamani. Mimi kile kifika mwisho wa mwaka kuna gangangu anatoka Kigoma kuja kuzindika nyumba. Na ndio maana mnalala vizuri. Na ndio maana siku zote hapa mtaani kote wanasifia nyumba yangu ina ulinzi wa kutosha. Hakuna mchawi yote ambaye anaweza akaja kaiguse nyumba hata siku moja huwezi kusikia. Na ndio maana nyinyi mnalala, hamsikii sijui mapaka kulia, hamsikii sijui mtu kaja kinyume nyume kawangia au mtu anaumwa tu bila sababu yoyote husikii. Kwa hiyo nataka kuanzia dakika hii nikimaliza kikao, kila mmoja wenu akatafute sehemu ya kulala. Wagangangu leo ndo wanafika, wanakuja kufanya zindiko. Kila mmoja wenu akatafute sehemu ya kulala.
Hiyo mpya ya kwanza kusikia wewe.
Nimeeleweka? Ni kitu hakiwezekani.
Haki ya Mungu tena hiyo mpya.
Hiyo
Yaani sisi tuache vyumba vyetu, tuende tukatafute sehemu ya kulala na hapa tumelipia.
hatujawahi kusikia tangu kuzaliwa.
Hiyo utatusamehe.
Nadhani mmenielewa na sitaki kurudia tena, nimeongea Kiswahili.
Kwa hiyo
Mwenye kunisikia na kunielewa atanielewa.
mimi
Atakaye wewe tena unyamaze wewe mwenye nywele ambazo zimekosa vitamini. Asiyenielewa, asiyetaka kunielewa ataondoka, bebe vifurushi vyake ahame.
tunauliza swali.
Tunauliza hivi vitu haviwezekani hivi.
Hela hizi kama tunalala gesti leo, hela itakatwa kwenye kodi au inakuwaje?
Au vipi?
Au vipi jamani?
Alafu ngoja niambie kitu kimoja.
Sijalipa bado.
Hizi nyumba za ulisi matatizo yake ndio hivi.
Ndio
Na ndivyo inapokuwa.
Yaani
nyumba cha
Ndivyo
ndio hivi.
mtu unadhani angejenga nyumba yake, unadhani angejenga nyumba.
inapokuwa. Aliyosema nyumba za ulisi na?
Haya mambo bana.
Aliyesema nyumba za ulisi ni nani? Na utu uzima huo na ndevu hizo nyeupe, unasubiri wazazi wako wafe upate kibanda, na kwa mwisho wa siku utakufa wewe, wazazi wako utawaacha. Wewe mbona huna hata nyumba kaulisi? Kwa nini uje kubana na mimi hapa? Kwanza kodi kwenyewe hutoi wewe baba eh. Umekaa miezi mitatu bure hujatoa kodi. Watu wa kuandika mistari tu unataka tuwe mwana hip hop. Shenzi. Asiyetaka ahame.
Asante Madhau. Tumekuelewa.
Nakwambia, wewe unamwendekeza.
Yaani hivi ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi basi shida hizi na za nyumba.
Hili si gofu hili. Umekuja bibi wewe. Madhausi. Sijalala leo siku ya tatu. Mapaka dirishani kwangu, yakitoka dirishani kwangu yanakuja mlangoni. Sina amani, sina raha, siku ya tatu. Na sidhani kama hujasikia. Naona umesikia, umeufyata kimya. Wewe umesema hapa utawaleta waganga kutoka nani huko wapi Kigoma. Tutakuwa tuchezewi hata kidogo, lakini mimi mwili wote unanitafuna. Ninavyokuambia leo siku ya tatu na homa juu ninayo. Haya, imekuwaje waganga wako uliowaleta?
Jamani. Kwa yaone. Sasa we mama, na utu uzima huo akulogi nani? Nyota huna. Kusema labda una kibanda cha nyumba cha akiba bwana wanakuonea wivu wanakuloga, huna. Huna kusema labda una vishilingi 100 au labda kila siku unabadilisha mboga, huna desturi hiyo. Wewe ukibadilisha ni matembele maharage. Akuloge nani katika umri wewe mama? Yaani kunisumbua mimi nimeacha vitu vyangu vya maana, kumbe unakuja kuniambia unalogwa. Ulogwe na nani katika umri huo? Umeshindwa kuloga enzi za ujana huko wakakuloga. Labda ulikuwa una vitu vya maana uje kuloga na uzee huu usiopokuwa na chochote. We mama wewe. He! Hii jua mstaarabu na akili, kumbe akili zako naye kama wengine tu. Sasa una tofauti gani na ule mkongo? Wewe kweli maana mtu mzima kuja kulalamika unalogwa. Wewe umeshindwa kukuloga enzi hizo uje ulogwe sasa hivi. Kwa kitu gani ulichokuwa nacho? Kwa nyumba ya kupanga unaopanga hata kodi yenyewe na kushinda uje ulogwe. Kwa kipi wewe? Hai! Au wewe ndo unawaloga? Ha!
Ndugu yangu Shija, vipi? Za asubuhi.
Sawa, shikamoo.
Marahaba. Vipi, nasikia umeme zamu yako.
Mimi sio zamu yangu.
Zamu yako.
Na umeme juzi nimelipa, itakuwa labda zamu ya Kibwade.
Ha?
Kibwade! Kibwade!
Haya mambo vipi jamani? Maana hii si mara ya kwanza wala mara ya pili.
Kibwade!
Hey! Shida.
Njoo basi.
Mbona unaitana asubuhi, rafiki yangu asubuhi tunaitana, kuna dili la hela au tunaitana tu?
Bwana sikiliza, nasikia zamu yako leo kulipa umeme.
Salama.
Mimi nishamalizana na mwenye nyumba.
Mimi juzi nimetoka kulipa umeme.
Bisha anakuja ananiambia leo zamu yangu ya kulipa umeme. Umeme huo vipi?
Mimi mama mwenye nyumba nishamalizana naye. Hilo swala umeme mimi nishamaliza. Umenielewa? Maana sasa hivi ishakuwa umeme kama biashara. Mimi mambo umeme mwenyewe
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa sababu gani?
Sasa itakuwaje jamani, tutakaa kiza?
Wewe umelipa lini mara mwisho?
Mimi sio zamu yangu, zamu ya Shija.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ashija acha ujanja ujanja. Kama zamu yako lipa bwana.
Ngoja nisikilize nikwambie. Tatizo ambalo mimi naliona hapa ni ile luku kukaa chumbani kwake mama mwenye nyumba. Kwani tusimwambie Mazausi ile luku ikakaa ukumbini? Wike pale, ikifika zamu yako unaenda dukani, sijui unaenda wapi, unanunua umeme unaweka, tunauona.
Hayo ndo maneno uliongea.
Lakini hii itakuwa kila siku kwa sababu
Hilo ndo kubwa tuloliacha.
Hilo sawa. Wewe na mumeo mara mwisho mmelipa lini?
Sisi tumelipa wiki iliyopita.
Iliyopita. Baba umelipa lini?
Nimelipa Jumamosi. Nikitoka mimi anaingia Shija.
Ashija ile kwa zamu yako.
Cha msingi hapa mimi nasema kitu kimoja, sikilizeni. Tujikusanye kama tulivyo, tuende tukaongea na mama mwenye nyumba. Swala hili
Hilo la msingi.
Alafu mbona hela ikitolewa umeme unanunuliwa mdogo?
moja.
Siku mbili tu ushaisha.
Ndo yapo sasa.
Humu ndani kuna mashine.
Hilo sasa ndo sasa tukamwambie mama mwenye nyumba, tukamwambie mwamshe mumeo.
Mume wangu. Wewe mume wangu wewe.
Na mkifika kwa mama mwenye nyumba muongee, sio mkifika pale mkae kimya.
Mume wangu.
Mimi leo niko tayari hata kufukuzwa
Nini tena?
Njoo huku tuyasikilize haya.
kwenye nyumba. Kila siku umeme tu, kila siku umeme.
Na hii kipindi cha joto tutakaa kiza kweli jamani na joto hili.
Haiwezekani. Haiwezekani. Bwana njoo rafiki yangu.
Mbona vishi vikao jamani?
Bwana issue moja hapa tunafanyaje? Tunataka kama tulivyo kwa mmoja wetu tukaongea na mama mwenye nyumba swala hili moja. Haiwezekani umeme kila baada ya siku mbili umeme unanunuliwa. Kwa nini luku yake luku inakaa chumbani kwake? Alafu kwa nini?
Na wakati tunalipa wakati wa mwafaka kabisa kila mtu. Lakini siku mbili umeme
Alafu kwa nini?
Umeme kama wa kiwanda kila siku tunalipa, kila siku tunalipa.
ulipo.
Alafu sasa alichokuwa kibaya zaidi, anampitia mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine.
Sasa hili swala jamani la kuongea watu wote, si mmoja tu aenda kaongee naye.
Yaani
Wewe twendeni.
tukaongeeni wote, wewe unamuogopa Mazausi?
Twende twende mama, acha.
Sasa
Nimuogope na nini mimi?
Sasa kumbe
twende, tatizo nini? Basi kama mwambie mkeo twende. Unaogopa nini? Twende kaongee naye. Na mkifika kwa mwenye nyumba mnaongea, sio mnakaa kimya.
Hamna
Maana
Ndio maana
tabia.
yake mnaweza mkawa mna nani, mkifika kule wote mnakaa kimya.
hamna mtu anayemuogopa bwana.
Tunaongea. Tunaongea kabisa kwa nini Luko akaiweke chumbani?
Tabia vikao kila siku, vikao vikao.
Ndio ugonge sasa.
Mazausi.
Shija mwite.
Na akija mumwambie hapa, sio akija watu mnakaa kimya.
Hamna anayekaa kimya, kila mtu anaongea.
Hamna mtu anayemuogopa.
Si hata wewe unaweza kumwambia mzee.
Mama mwenye nyumba.
Sio lazima mkoni kila kitu lazima niongee mimi kila siku.
Wote tunapata tabu, wote tutaongea.
Mama mwenye nyumba.
Jamani.
Ndiyo.
Bwana sikiliza, wala tusipotezeane muda. Kila mtu ana shughuli zake za kufanya. Tumekuita hapa swala hili moja, luku. Kwa sababu gani haiwezekani kila baada ya siku mbili tunanunua umeme? Hii nyumba kani imekuwa kiwanda jamani?
Ndio.
Umeelewa? Kwa watu wanasemaje pia lazima na sisi pia utusikilize. Kwanza swala moja, kwa nini luku, yani ile mita ya luku unaiweka chumbani kwako? Kwa nini tusihamisi kaka hapo ukumbini?
Na inawezekana kuhama, yani mafundi wanakuja kutoa ile dakika mbili tu inahama, inakuja nje.
Na siku zote luku inakaa nje, haikai ndani.
Haina tatizo aina hiyo.
Na kuna utaratibu pia kwamba sio kwamba lazima tuchangie sisi tumpe yeye. Sisi tunaweza tukanunua zamu yangu mimi nanunua umeme na kuja naweka kama
Unaweka ndio, ndio, ndio.
Naweka.
Hebu sikilizeni. Tena mnisikize kwa makini. Yaani mmenitoa mbio ndani ni makelele, nikajua mnanitia nje maharage sijui yanaungua, kumbe mnaniita kusuruku. Sasa mmebwabwaje, nimekaa kimya, msichana basi unaogopa.
Maharage anahusiana na nini?
Sikilizeni niwaambieni, wakati natafuta tofali moja najenga nyumba mpaka imesimama hivi na meremeta, mpaka mkapata mawazo kuja kupanga hapa, hamkuwepo. Nyumba ni ya kwangu, nimejenga mwenyewe na masharti ni ya kwangu. Usipoyaweza masharti yangu uondoke, uhame.
Oho.
Luku itaendelea kukaa ndani mwangu.
Basi hayo ndo maneno yake.
Mtaendelea kila mmoja wenu kutoa hela ya luku, ananikabidhi na nunua mimi naweka ndani mwangu. Na luku haiwezi kukaa hapa nje. Ndio masharti ya nyumba yangu mimi. Asiyeweza, anaona anadhulumiwa, anaona sio ananyanyaswa, mlango weupe. Ondokeni, ameni.
Jamani, kama kuna mtu mwingine ana neno.
Kunichefua asubuhi yote hii. Tena na wewe mama mtu mzima wewe. Hivi ulikuwa wapi wewe mama siku zote na umri wako ukijana ukauchezea ujana wako vibaya, ukashindwa hata kujenga kinyumba chenye chumba kimoja, ulishindwaje?
Sasa wewe nyumba hii umeijenga au nyumba ya urithi?
Iwe imeyaulisi imejengwa tena mtahama.
Kujenga majaliwa. Kujenga majaliwa.
Mtahama.
Mimi naondoka jamani.
Mtahama.
Kujenga majaliwa.
Kama mna mambo mengine ya kuongea tokeni.
Amnijue?
Basi tumemaliza bwana.
Ujana wenu mmeuchezea huko, mmekuja kupanga hapa nyumba.
Tumeamaliza basi.
Uzeeni sasa mje mtusumbue sisi.
We mkorofi.
Tena mnikome.
Basi bwana. Basi jamii.
Kama mna siku nyingine tena ole wenu nione mtu anakuja kunisumbua tena no kwa asubuhi asubuhi.
No.
Mnashindwa kufanya mambo yenu watu wazima nyie.
Imekuwa nongwa.
Mizee mizima mmeshindwa kujenga nyumba zenu eti na Mhame. Mnang'ang'ania nini? Si mhame.
Mazao si.
Mkongo. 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 Zamu yako kusafisha choo.
Kwani jina langu mwenyewe.
Hebu achana masuala ya majina.
Ah, nimekuuliza jina langu unjui.
Zamu yako kusafisha choo. Umeondoka tu hapa alfajiri, hujasafisha choo, watu wanashindwa kujisaidia, watu wanashindwa kuoga, wewe umeondoka tu. Zamu yako kusafisha choo. Nini? Kwani hao waambiaje ukweli kama unasafisha choo? Kudanganya tu ni vijana siku hizi kwa uongo. Kama mdanganya nani? Mtoto wa Maza House. Hey. Alafu wewe ikifika muda kununua luku ni mbishi. Luku yenyewe hujanunua, watu wanahangaika wanagombana, wewe kumbe ni zamu yako hujanunua luku. Lakini kubadilisha mademu, kuwaleta ndani na kubofia TV humo ndani unaongoza. Wewe luku, luku, luku Mkongo. Luku.
Umalaya tu. Kadeki kwenye nyumba yenu ya urithi.
Hey, Mkongo ng'ombe nyumba ya ulisi. Mkongo. Hey, eti nyumba ya ulisi ya kwake jamani.
Umenifurahisha. Kazidi.
Hivi Mkongo mbona muongo hivi?
Kila kukicha anaingiza wanawake wapya. Luku halipi, choo tusafishe sisi. Hapo sasa umenifurahisha.
Kamdanganya demo watu eti nyumba yake ya ulisi. Ah, jamani.
Kweli huyu mkongo.
Mkongo na vituko jamani. Sasa jamani, kumdanganya yule ninyi wanawake mnaongopewaga.
Mimi niliwaona wakati wanaingia. Nikasema sijui kadanganywa katolewa wapi tena.
Jamani.
Ila na wewe umelivalanga shoga yangu. Maana niko pale nachungulia na kusikiliza.
Na wewe luku umenunua?
Hamna shoga yangu.
Maana no, so tunapiga porojo pa luku umenunua.
Shija. Hodi.
Ndio.
Shija mdogo wangu.
Na.
Upo?
Vipi?
Sasa hizi
Safi hali.
nilikuwa na shida.
Nini tena?
Na shida shilingi 10,000 tu. Unikopeshe nitakurudishia.
Tatizo bishia nayo ukipewaga hivi vihela vidogo vidogo unakuwa unasahau.
Nitarudisha hii mdogo wangu, nitarudisha, nina shida imenikaa hapa. Sina amani. Nikasema hapa mstiri wangu Shija. Sio hao wengine wasioeleweka.
Kumbuke lakini videni vina.
Hata nitakumbuka nitakurudishia, wala usio na wasiwasi. Na mpango wangu wa dili wa hela nzuri, utafurahi wewe mwenyewe. Sasa nakwambia hivi, ungeniongeza japo shilingi 5,000. Kesho zamu yangu ya umeme. Nitakurudishia, usiwe na wasiwasi.
Sio benki kuu hapa mama, ushapewa 10,000 shukuru.
Sawa, najua mdogo wangu, lakini ndio hivyo tena, unavyojua matatizo dada yako ni stili.
Sasa kupa 10,000, mbona unakuwa na mambo ya Kiswahili na bishia?
Nimeumbuka. Nitaumbuka kesho, nitakuwa sina hela umeme, nitakurudishia na dili langu nakwambia.
La.
Wewe mwenyewe utafurahi.
Basi nipe 10,000 afu nitakupa baadaye 15,000.
Ah, wewe tena mchezo wa kuigiza.
Si sina, nishakwambia mimi ndio sina sasa hivi. Maana hata 10,000 yenyewe hapo sina, ningekuwa nao ningekupa bishia.
Nisaidie mdogo wangu wewe. Eh? Niko chini ya miguu yako. Mimi mtu mzima umri kama wewe kwamba niko chini ya miguu yako, uone aibu kweli?
Ningekuwa nao ningekupa. Si nikupa 10,000.
Uone fedhea?
Sasa 10,000 nimekupa tena nikuongezea.
Eh?
Sina, nibaki ndani ya 5,000 tu. Ni mwenyewe. Sijui kama nitatoboa.
Kesho nitakuwa mgeni wa nani wa bwana?
Bisha labda kaangalia basi hata wengine kwa nini.
Sasa nilikuwa nakwambiaje? Kuna kitoto hicho. Maziwa saa 6. Upo bwana? Yaani huyo ukiingia naye mtaani hapa, watu wote wataipata fresh.
Kweli.
Sio hao wasioeleweka eleweka, wasiojua kufua hao.
Sasa sikiliza, naenda kukutafutia 5,000 nyingine.
Sasa hivi.
Kitoto kibichi. Nakwambia ukikiona wewe mwenyewe utasema kweli. Mimi ndo bisheha. Upo?
Nimekukubali.
Ah.
Basi wewe nenda, mimi natoka sasa nikirudi na kumalizia na 5,000.
Bwana usinidanganye.
Sikudanganya. Kweli tena.
Ni stili mzazi wako, ni stili dada yako.
Na haina shida. Haina shida, haina shida.
Watu wote hapa sikuwaona, nimekuona wewe.
Haina neno.
Nimejua wewe ndo mstiri wangu.
Haya, hiyo ondoa shaka, ondoa shaka.
Handa kanywele gani Bisua?
Za kwenda nyuma tu.
Kwenda kilioni. Alafu zimeota.
Hali ngumu.
Kwani usilitachi?
Shoga yangu. Hiyo hela naipata
Hapa ninapokaa mwenzio kwa Mother House mbona kuna saluni? Kwani usije kulitachi?
Najua shoga yangu kama kuna sauni, lakini ndo kama unavyoona tena maisha yalivyokuwa magumu.
Bwana, tuna kazi wenzio hapa. Kuna Mother House bibi ana mdomo. Ana mdomo balaa. Luko anaeka kwake ndugu yangu. Mkongo nakwambia watu na mkongo humu ndani anakaa nakwambia anaingiza mwanamke, bibi anafuatilia mpaka ndani ajue kama mkongo kaingiza mwanamke wa rangi ya blue, mweupe mama au mweusi. Basi na kuna huyo Shija naye. Tabu tupu ndugu yangu.
Poleni moyo.
Kwani pole yenyewe ndogo?
Huyo Mazausi ndo nini sasa hivi kuwafuatilia watu wapangaji wake?
Yaani anatufuatilia huyo balaa. Kuna huyo Shija huyo.
Ndio size jamaa.
Ndio huyo anayepita.
Kitu. No. Sasa unaye mwanamume mzima huni hata aibu.
Muone vile vile huyo. Na tumbo lake ile Tanzania mna chibuku.
Sura nzito kafuta na magimbi. Naye alikuwa anakuwa Waswahili wale wale.
Yeye sasa ndo mbishi kama nini kulipa luko. Kwa hiyo Mother House anatusababisha mpaka sengine tunataka tuhamishwe.
Mimi nakwambia ningekuwa nakaa humu. Humu ndani humu.
Nikufanyie mpango nini?
Wewe kaulize Keko anajua sua ni nani?
Ana mdomo.
Sasa nishindaje wa Mazausi wenu? Eti nizime umeme, sio anifuatilie ni anafuata mambo yetu ya nini? Kwani kodi watu walipi?
Kuna siku akatuitia kikao ndugu yangu ataka afanye nyumba atuhamishe, sijui waganga ataka kuja nyumba yake sijui na vidude gani, akatuambia tuondoke zetu. Ana wewe acha bwana ndugu yangu, sio wewe usingemweza bwana wewe.
Hamna bwana, Mswahili tu, hajakutana na wanaojua. Hajakutana na watoto wa mjini bwana wewe. Wewe Mazausi kitu gani?
Mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi kwema.
Kwema, vipi nyumbani huko?
Safi, naona genge limeshaena.
Bwana najitahidi tahidi bwana, si unajua?
Embe hapa nini?
Maembe hapa machungwa.
Hapo naona tokaga asubuhi sana pale nyumbani kwenda sokoni Kariakoo.
Sana. Kwenda Buguruni kule inabidi nikakusanya vitu asubuhi na mapema sana.
Alfajiri sana.
Alfajiri saa 11. 11 bwana. Na
Na ndio maana mengi anakupita. Mengi anakupita sana. Usio kibwade.
Wacha we.
Kuna siku moja nimeona kwa macho yangu kibwade anapita anamkonyeza mke wako.
Bwana unasema kweli?
Kweli? Kwa macho yangu nimemuona. Kamkonyeza, afu kama kuna kitu kamrusha, mimi nahisi ile hela.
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 Yaani Kibwade huyo akamrusha mke wangu.
Kibwade yule yule. Nahisi hela kama shilingi 5,000 ile 10,000. Lakini kwa macho yangu nimeona. Tuachane nayo.
Ngoja kwanza. Yaani Kibwade huyo huyo ambaye namjua mimi
Kibwade huyo huyo, kibwade huyo huyo, kibwade huyo huyo. Unamjua wewe.
akamrushia hela mke wangu
Karusha kitu lakini ninavyoona pale kama si shilingi 5,000 10,000.
10,000.
Ila chunguzo utayaona.
Basi wewe niachie. Mimi yaani leo leo mpaka kesho.
Sasa nisikilize, pamoja na hayo.
Umenichanganya sana.
Na magadi nyumbani sasa nilikuwa nataka nikapike mlenda. Naomba bamia fungu moja ila nitakupa hela jioni.
Hamna shida, hamna shida.
Na nyanya chungu.
Na nyanya chungu
Na nyanya chungu za shilingi 100.
Zamia.
Za 100.
Yaani nakwambiaje hilo swala mimi leo leo mpaka kesho asubuhi mimi nimeshalijua hilo.
Haya.
Hamna shida kabisa yani.
Yaani mpaka leo inaniuma yale mambo ninavyoyaona.
Lazima ikuume kwa sababu kama jirani yako mimi kama
Leo inaniuma kama nini? Wewe mwanangu, kwa nini tunakaa nyumba moja nafanya mambo kama yale?
umeona?
Wewe.
Yaani Kibwade ni kijana mwenzangu ambaye tupo naye pale afu nashangana nigeuka tena mimi anafanya hivi.
Maana si mara moja si mara mbili. Ile nimevumilia nimechoka mpaka leo nimeamua kuja kuambia huku gengeni.
Kwani usingenitaarifu mapema?
Nimeona kwanza nivute subira. Basi jioni.
Mimi nashukuru sana.
Kama ujirani utaki, wageni utaki, mama wewe kutwa tafarani maneno kiwaki. Mama wewe unatupangia vyakula vya kupika na unanuna ukimwona mke wangu anajipya dera.
Sasa hizi.
Safi, karibu.
Asante. Naongea na Dalali Shija eh?
Ndio mimi.
Haya. Nilikuwa na shida na chumba.
Okay. Chumba cha shilingi ngapi, labda na maeneo gani?
Maeneo hapa hapa tu Kinondoni, Manyanya Studio, kwenye chumba kiwe cha 60 70 hivi.
Okay. Kuna chumba kimoja kiko hapo sio mbali sana, lakini mwenyewe anataka kodi ya mwaka hiyo na cha shilingi 50,000.
Nataka miezi 12.
Kizuri.
Kizuri sana. Kizuri. Sema kabla sijakupeleka, unajua kuna utaratibu, kuna ile service charge ya dalali.
Aha, hiyo nafahamu.
Okay.
Kwa hamna shida.
Basi hiyo haina shida. Cha kufanya ile nyumba ina masharti kidogo. Kama utaipenda itabidi ulipe luku ya mwezi mmoja, unalipa luku ndo unaenda baadaye tena mnafanya mkataba unalipa ndani ya miezi 12.
Ne?
Eh.
Yaani nilipe luku kabla sijahamia?
Ndio maana yake, ndio anavyotaka mwenye nyumba mwenyewe.
Makubwa. Mimi hivyo bwana siwezi bwana.
Basi labda uniachie namba yako, nikipata nyingine ambayo na tofauti na hiyo masharti yao nitakwambia.
Sawa basi. Fanya chap chap maana pale inapokaa mkataba wenyewe ushaisha.
Sawa. Haya poa. Unaitwa Dana?
Nichekie bwana. Miranda.
Ah, Miranda. Sawa basi Miranda, nitakupigia.
Haya.
Haya.
Ehe, wewe Bikidani kwa nakutafuta sana.
Kuhusu nini?
Wewe tulia.
Ah, kuhusu nini?
Nisikilize basi.
Kuhusu nini?
Umbea wako.
Umbea gani?
Kilichokutoa hapa kwenda gengeni kwa mume wangu kumwambia maneno nini?
Una ushahidi?
Ndio.
Una ushahidi?
Ndio.
Umeniona?
Ndio.
Muulize vizuri mumeo.
Nisikize Bikidawa, sitaki maneno na wewe Bikidawa.
Kidole na jicho, kidole na jicho, kidole na jicho.
Kidole na jicho unakijua wewe. Bibi acha umbea mtu mzima mbea kama nini?
Nimekuambia kidole na jicho. Mtoto mdogo mno nakuzaa wima. Umbe yangu kitu gani?
We, lo.
Umbe yangu kitu gani?
Unanizaa utanizaa wewe.
Muulize mtu, muulize mumeo.
Tena shika adabu yako na ukome.
Muulize mumeo.
Mtu mzima ovyo.
Makelele jamani, makelele. Hii nyumba mnajua ninavyohangaika nayo. Mnapiga makelele kama mko disco maana nini?
Mwambie huyo mbea wako.
Muulize na wewe mwenyewe mumeo.
Mnapiga makelele mnabwabwa. Nyumbani kwangu sitaki maugomvi ya kipumbavu. Nyumbani kwangu sitaki makelele. Watu wajua kama watu wanakunywa magongo mundani, kumbe mjitu mizima mnakilizeni, mnakaa tu mnachambana chambana, mnashindwa kukaa chini na mkaongea mpaka mpigizane makelele.
Kama kaanza kuongea mimi naacha kuongea.
Nyamazeni, nitafukuza mmoja kila mmoja hapa. Kama mnashindwa kukaa kiadabu adabu kama wanawake mliofundwa, mtahama. Mtahama hii nyumba. Ha? Mnabubwaje hivyo maana nini? Anaisho yangu ni kitu gani? Mnagombania nini?
Kazidi huyu umbea. Katoka hapa, katoa miguu yake hapa, kaenda gengeni kwa mume wangu, kaenda kumwambia maneno kibao, sijui mimi natembea na nani eti huyo sharobalo hapa mimi natembea naye.
Au shoga yangu natembea naye.
Huyo sharobalo mimi mpeke yake atanipa nini kwanza? La, huyo ingiza wanawake leo asubuhi toa jioni mimi aka.
Sikiliza, huyu mkataba wake kabisa unaisha, atahama.
Aha, meshoga yangu.
Ila naye shoga yangu kama unafanya basi ndo kimya kimya.
Aka. Ninamdaua mie.
Ah, Kichengo.
Maza House.
Naona genge limenona, umejaza mwenyewe.
Limenona. Bwana, namshukuru Mungu bwana, si unajua? Kidogo kidogo.
Hebu nipe mfuko kwanza.
Mfuko? Kwa nini tena?
Mfuko wa nini? Nimekuja kuangalia sura yako bwana, hebu nipe mfuko mimi.
Basi Mama House naye bwana, wewe maneno yako haya.
Raha bwana ya kuwa na mpangaji ambaye anajituma na kagenge.
Maparachichi.
Ah, maisha yanaenda. Sasa na hivi. Kena kunga dagaa wangu wale.
Leo napika dagaa.
Kama za house.
Kitunguu kidogo.
Sasa hii utaweka kwenye kitabu chetu.
Kitabu vipi tena ndugu yangu?
Andika kwenye kitabu chetu.
Mazause, juzi haujalipa. Majuzi haujalipa. Jina lako liko mara tatu mtayari. Sasa ndugu yangu, kweli hili genge litakuwa linaenda kweli au kila siku kukopa tu? Leo lipa bwana.
Wewe Kichengo. Si nimekuambia andika kwenye kitabu na nitakulipa.
Bwana leo lipa bwana.
Bure.
Kwa mfano mimi nikikosa kulipa umeme pale nakuaje?
Haya, umeme na genge hahusiani.
Basi kama hivi sawa, nimeelewa. Tufanye hivi. Mimi naandika. Lakini hela utanikata kwenye kodi.
Kwenye kodi? Una wazimu mtoto. Wewe sasa naona sasa unataka kupanda juu afu unataka kuhama pale.
Ah, ndio hapo ndio tabu yako basi sawa.
Unataka kuhama pale?
Si basi bwana.
Kama unataka kuishi vizuri na mimi pale, unataka kuendelea kukaa pale, basi na vile vile chunga kidomo chako. Au vipi Kichengo?
Basi nenda bwana, nenda.
Wewe andika tu.
Hamna shida.
Sawa eh?
Kwa hivyo shilingi ngapi hivyo?
Hivi hivi 3,000.
3,000 eh?
Tena naongeza kidogo na parachichi la juisi.
Basi hamna shida, hamna shida.
Haya Kichengo.
Ndizi. Haya sawa sawa.
We. Unaenda?
Naenda chooni.
Wewe Shija. Wewe kweli mtu mzima wewe. Unene huo, tumbo hilo, unaenda chooni na hicho kikopo. Kila siku mimi najiuliza, unani anayechafua choo ndani? Kila tukisafisha, ukirudi nyuma choo kimechafuka. Kumbe jitu zima usiokuwa na haya. Unaenda chooni hicho kikopo kweli Shija? Kweli? Si utashika mavi huko jamani? Ha! Hona haya we baba, huo ni uchafu. Hebu Kachukue ndoo bwana wewe, mtu mzima unakuwa mchafu namna hiyo. Kwa hicho kidubu acho ndio kufanya nini? Si cha mtoto wa mwaka mmoja ndio anaendea chooni hicho. Ha! Uchafu tu. Mtu muogope kipindupindu.
Sema tena.
Ndio hivyo. Wewe ndio maana unakuwa hauoi. Wanawake wanakukimbia kwa ajili ya uchafu. Kweli jamani, kikopo kimoja chooni mtu mzima wewe. Kama vile ndo kupiga mswaki kumbe ndo mnyamaze mie.
Sikutegemea blaza ungeweza kufanya vitu kama hivi. Na kuheshimu sana.
Nini mbona usikuelewi?
Sio nielewi wewe utamtongozaje mke wangu bwana? Tena wewe wakumtupia mke wangu mimi 10,000 kweli? Yaani watu sisi majirani wa kusaidiana kila siku kweli, matatizo kwenye shida na raha. Leo hii tena wewe kutembea na mke wangu mimi?
Sikiliza, mimi unajua nakuheshimu ujue.
Hata mimi nakuheshimu, ndio maana nimekufuata hapa nikwambie.
Umenielewa? Yaani kitendo chako cha kuja hapa ujue. Mshukuru Mazao ujue nikufanya kitu kibaya ujue.
Kwa hiyo
mimi ujue afu mambo haya mademu ujue mimi kivyangu ujue. Wewe huwezi kuniambia mimi natembea na mkeo ujue.
Mimi nimesikia, nimeambiwa.
Sasa ukisikia ndo nini?
Ndio maana nimekufuata nikwambie tabia yako mimi Sipendi.
Umeniambia alafu ndo nini sasa?
Je, wewe unaweza kuoa?
Wewe ungekaa na mkeo muongee mambo haya, mbona unaletea mambo haya
Sasa ndugu yangu, kama wewe unaona vizuri, kwa nini na wewe usioe basi na sisi wengine tutembee na mke wako?
Kwa hiyo nataka mimi nione.
Sasa mimi sisemi sana. Mimi sisemi sana. Mimi nimekuja tu kukwambia kama mwanaume mwenzangu. Nimemaliza.
Wewe unaoa afu unakuwa unaogopa. Bila pasi babu. Unaoa vipi utazeeka.
Wewe bibi vipi?
Mwenzangu namsubiria Shija tokea kaingia bafuni muda mrefu, sijui hata anafanya nini.
Shija! Shija, sabuni zitakuua baba. Ha! Haki ya Mungu. Koli saa nzima umesimama hapo kama mwali wa Kisomali.
Tokea kaingia sio, yani muda niko hapa nishaita mpaka nimechoka.
Baba huyo.
Unaongea sana.
Oa baba, sabuni zitakuua. Ah. Shija.
Wewe mama wewe. Hawa nadhani unawatambua na ni wapangaji wako. Hivi nyinyi wewe uko gani kwanza? Uko wenu nyinyi ni mkina nani?
Unahisi tuna ndugu mpaka unizao maswali.
Yaani nataka nijue ili kabila lenu ili ukoo wenu, ili nikiona ukoo wa namna hiyo basi nijue ni ukoo wa matatizo.
Ukoo ulotoka wewe ndio ukoo uko na mimi.
Sawa. Sasa mimi ndo mwenye serikali wa hapa. Nadhani malalamiko yao makubwa ni hayo hayo unayoyafanya, kwa sababu wewe umetengeneza mradi, ukiachilia mbali watu kupanga, umetengeneza na sheria ngumu ambazo haziwezekani katika maisha ya kawaida. Unazuia watu kwenda chooni. Si ndio hivyo?
Sawa sawa.
Umeme, kwa sababu ni umeme wenyewe wa luku, basi wewe unaweka sheria zako. Yaani inawezekana mchana kutwa umeme hamna, uwashe usiku.
Na akikuona tu na mgeni umeingia naye anaenda kuzima.
Sasa hawa mabwana wamenunua vifaa vya umeme, ulikuwa unataka wakavitumie wapi? Kwa nini unakuwa na tabia hizo? Labda
Umemaliza?
Nimeweka kituo hapa kwa sababu nataka nikusikilize na wewe, kwa sababu hao wote hawawezi kukongopea. Tunataka tutafute solution.
Hapa suluhisho tu ni wahame nyumbani kwangu, ndio kichobakia. Kwanza mwenyekiti, sijui ndo mjumbe, sijui ndo nani mwenye serikali yako. Lakini mimi nikikuangalia sikuona hata kama una serikali wewe.
Ndio nyumba zote hizi.
Nyumba zote hizi.
Hadi yako mimi hapa kwenye serikali. Sijajenga ndio
Unajua nimejengaje ile nyumba ambako sehemu ya kwangu ni ya kwako? Hey. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama kushtaki ningekuja mimi kushtaki, lakini ni hawa wanachukua kama ndugu zangu, ndio maana nikakaa nao kimya, sije kutoa mguu wangu kwenda kwa serikali za mitaa wala mjumbe wa sijui nyumba kumi kumi au chochote. Nimekaa tu kimya. Ila hawa vielehele nyie, hey, mtahama. Huyu mchafuzi namba 1 nyumbani kwangu. Unavyoona ile dume na tumbo lake akienda chooni na kikombe cha kupigia mswaki.
Na nyamaza kimya. Nishakuja kushtaki. Anachafua, kuna magonjwa mengi sasa hivi. Kuna kipindupindu. Nishakuja kushtaki. Huyu kila siku kubadilisha wanawake. Nyumba yangu inaonekana kama dangulo. Anadanganya ile nyumba yangu ni ya kwake, amelisiwa. Nishakuja kushtaki.
Hujakuja.
Huyu bibi unemuona kutwa anasema analogwa. Nyumbani kwangu kuna wachawi. Analogwa ubibi na utuzima huu analogwa. Alogwa kwa kipi? Kashindwa kulogwa ujanani, hajalogwa sasa hivi nyota hana. Analogwa kwa kipi? Nimekuja kushtaki. Huyu unayemuona ubibie ndo mbea, kutwa kusimama madirishani mwa watu. Tena nyewe wajinga mngemshtaki huyu bibie kutoa siri za wenzie, za wapangaji, kupeleka nyumba za pili. Nimekuja kushtaki. Sasa nani mwenye matatizo hapa? Ni mimi au hawa?
Ah, yani kuna sheria za wapangaji, yani ukiachilia wewe kuwa na nyumba yako. Umeelewa? Alafu ukizungumzia swala la uchawi, mchawi siku zozote hana sababu. Mchawi anaweza akaingia benki akaiba nywele, si ndio hivyo? Anaweza akaingia benki akaiba nywele. Sasa wewe unamkataza, wewe umefuga nini nyumbani kwako? Yaani kuna nini mpaka masharti haya yote nyumba yako tu? Wewe ndio umejenga peke yako mtaa huu.
Nijenge mwenyewe.
Kwa hiyo kama tunaishi jela
Nyumba isimame.
Maana kumuuliza.
hapa, kama tunaishi jela hata jela watu choki kuna nani.
Tena mnipangie na masharti. Kila mtu anapojenga nyumba anakuwa na masharti yake, na mimi ndo masharti yangu. Luku inakaa nyumbani kwangu. Umeme umeisha, jamani changeni luku tununue. Lakini sasa mambo ya kunipangia na masharti, nyumba yangu mwenyewe mnipangie masharti. Hivi sikilizeni. Muhame nyumbani kwangu.
Wana sasa
Muondoke. Waondoke nyumbani kwangu, waniachieni jinafasi.
miezi yao imeisha. Subiri, miezi yao imeisha.
Watu wanaonewa wakatafuta nyumba ambayo hawaonewi. Kwanza hili ndio lisumbufu kweli kulipa kodi hili. Miezi mitatu yote umekaa bure. Kuna binadamu kama mimi? Miezi mitatu wewe umekaa bure hajalipa kodi.
Mama, kikao changu. Sijui unanielewa? Kikao changu. Sasa wewe umesimama kama una mamlaka.
Unijui, hunijui, unijui baba.
Alafu mimi subiri kwa mimi mtu mbaya sana.
Baba unijui. Waulize mtaani kwangu kote wananijua mimi Maza House. Unijui baba. Umekosea. Angeitwa mtu mwingine sio mimi. Baba unijui. Kaa nao watu wako hao. Kila mmoja aje atoe vitu vyake nyumbani kwangu. Hunijui baba. Eti unamiliki nyumba. Nyumba nijenge mwenyewe umiliki wewe. Kwa kipi? Ndevu zako mwenyewe zinakushinda kunyoa, utaweza kununua kujenga nyumba wewe. Eti mjumbe. Naambia ninye muame, wewe mkongo wewe tena ndo ondoke sikutaki. Nyumba yangu unaifanya dangulo. Na wewe mama wewe, tena wewe katika watu ambao sikutegemea ungeweka mguu wako ni wewe. Wewe mama unajifanyaga una huruma. Ubinadamu unakuja kushtaki. Nimekustiri mangapi? Nyumbani kwangu tangu ufike hata kupika nyama hujapika, kutwa maharage na kuvumilia. Leo unakuja kushtaki. Sura zenu mnaniita mnanipotezea muda wangu. Muame kwangu.
Mjumbe ulituambia kuna haki za wapangaji hapa.
Haki gani?
Sasa unaona kazi hiyo?
Haki gani? Nyie mna haki, si mkajenga nyumba zenu mna haki nazo. Na mjumbe mwanzo na mwisho kuniita eti mjumbe na miliki nyumba. Utamiliki nyumba yangu wewe? Unajua nyumba ya Maza House wewe? Shame.
Unaona kazi hiyo?
Ile kazi ndogo tu. Kwani yule ana mume yule?
Mume mpate wapi?
Hana hata mume.
Hana mume.
Sasa nyinyi vidume, subiri kwa nyinyi vidume mnakaa na yule binti tu anawasumbua namna hiyo, manake nini?
Mume mpate wapi?
Wewe una mke? Sasa wewe wanawake wote unaona unaingiza ingiza, yule anasubiri nini? Unajua kuna vitu vingine vinaweza vikawa wivu tu watu unawasumbua.
Kweli, hiyo
Hiyo kweli.
Sijui unanielewa?
kweli.
Hiyo kweli.
Maana muda mwingine lazima nyinyi
Hiyo kweli.
Hayo maneno
wenyewe muangalie.
Hiyo kweli,
Mjumbe, ngoja mimi.
Na wewe mama kama ni mchawi, kwa nini usoroge hao ili wamfuate yule?
ndio nashangaa.
Unashangaa nini wakati wewe ni mchawi? Anakwambia wewe mchawi, sijui unamlogea na wewe kama wewe ni mbea. Kwa nini wewe mbea usianze ubabulishaji hao wanakuja wagombane huyu abaki na yule?
Hata sina cha umbea, sina nini. Mimi nasema kitu ambacho nilichokiona na kitu kilichokuwa true.
Ehe. Sasa yeye ndo hataki.
Sisemi kitu cha umbea, nasema sasa nasema kitu kile cha ukweli.
Mimi nilikuwa nataka kitu kimoja bwana mjumbe.
Nyinyi mnatakaje?
Mimi nilikuwa nataka kitu kimoja.
Nyinyi mnatakaje?
Hilo swala la yeye kwamba ana mume sijui ana nini, mimi nafikiri tukuachie wewe mjumbe, saizi yako yule.
Yule mimi mtoto yule size yangu mimi yule.
Mimi ngoja kwanza. Mimi mjumbe, unajua mimi ninachotaka kujua.
Yaani yule ndio maana nimemwacha kwanza aongee kwanza. Namsikiliza, najua huyu anaenda kunasa watu.
Mjumbe.
Umenielewa eh?
Mjumbe. Mimi kuingia na wanawake kwenye chumba changu haki yangu sio haki yangu.
Haki yako ya msingi tena.
Sasa yeye kinamuuma nini?
Ndio hapo.
Labda nakutaka.
Sasa sikilizeni kitu
Labda
Huenda labda
kimoja.
Sasa kama anataka si aniambie, kwa simu mwambie tu.
nakutaka.
Yaani kwa sababu sasa sikilizeni.
Sasa mtoto wa kike kuongea hawezi.
Maana ushawahi kumuona kutwa yuko ndani kwangu anataka kuangalia TV ndani kwangu. Ndani kwangu kweli anaangalia TV.
Sasa yani sasa kama yupo kwako anaangalia, wewe unaonekana simba wa
Na kutwa anakugongea. Anachokifuata kijulikana.
Fuatilia watu mpaka chooni.
kuchora. Yaani hata ukiwekewa kidole urumi. Sasa inawezekana yule naye akawa na wasiwasi na wanawake wanaoingia. Hilo swala niachieni mimi.
Unajua kuna mbinu nyingi sana. Sisi wajumbe kwanza tunafundishwa mbinu kama unavyoiona serikali.
Sawa sawa.
Ukiwa polisi kwanza unafundishwa kutafuta ajira, alafu ndo unafundishwa kutafuta hela.
Sawa.
Kwa hiyo sisi wajumbe tunafundishwa mbinu kwanza, alafu ndo tunafundishwa kuwamiliki. Hao wote mimi nawamiliki. Mezali yule mjane? Yule si mjane?
Mjane.
Ana mume.
Ana mume.
Ana mume.
Sema mjumbe sijui utamweza.
Ana mume. Basi hilo swala niachieni. Mimi namweza yule. Mimi nimekaa na watu
Yaani mjumbe kama
Mwanamke ana mdomo
wapumbavu, yule mpumbavu.
Basi sawa.
mchafu kama choo.
Yule robo tu ya pumbavu. Kikao kimeisha. Mimi yule niachieni mimi hilo swala.
Basi mjumbe tusaidie kwa hilo, asante.
Naliweza sana tu. Karibuni sana. Tatizo lingine nyinyi njoeni.
Sawa, haina
Lile dogo sana lile.
Matatizo lakini kama ndo tunakuja matatizo yanakuwa hivi mjumbe.
Mimi nimetembea na wachawi.
Eh?
Wachawi wanawake mimi nimetembea nao. Yule mtu kabisa atatusumbuaje? Hilo jambo dogo tu. Na litaisha. Mimi nakwambia hilo litaisha.
Bora nikuone. Hivyo mtu mzima kama wewe unaibiki kwa kutoa miguu yako kwenda kunishtaki mimi kwa mjumbe?
Shoga yangu, ngoja niweke mzigo wangu chini.
Nataka sikiliza. Usalama wako wewe, uniambia aliotoa miguu yake kwenda kushtaki kwa mjumbe ni nani?
Mimi shoga yangu wala nilikuwa sina habari hiyo. Mimi nilikuwa nimejilalia ndani. Upo? Nilikuwa nimelala ndani, Bikidawa huyo. Ndio mwenye kielele. Nikaja kanichomoa ndani, bibi wewe toka, twende kwa mjumbe, sijui nini na nini. Nikamwambia mimi siawezi hayo mambo. Mimi siawezi kabisa. Kaambia twende bwana, wewe unaogopa sijui kitu gani tumefanya nini sijui nini, ndio mimi nikatoka. Lakini Bikidawa ndio mwenye kielele.
Na ulilazimishwa?
Sio mie.
Ulilazimishwa. Na mbona pale uko na kelele kidomodomo, uko unaongea?
Sikulazimishwa shoga yangu, lakini tena.
Wakati mjumbe anaongea na unaongea na unachangia kweli? Wakati unajua mimi nakubeba wewe mama mtu mzima, ninakubeba.
Sasa wenzangu wanaongea, mimi ningefanya nini?
Kwani ungenyamaza kuna shida gani? Ulilazimishwa kuongea? Wewe nakubeba kwa mangapi nyumbani kwangu pale? Kodi hulipi wewe mama, na kuna mtu mzima huna soko, pia kodi inaweza kuwa ngumu kwako. Lakini pia unakunishtaki kwa mjumbe. Hivyo nikikufukuza mimi nitalalamika hayo. Hivi unajua nyinyi mama watu wazima mbebeki. Tukiongea tuseme yule mtoto na adabu, si kitu gani? Kumbe mwenye hubebeki.
Basi nisamee mie kwa sababu
Sikusamee, yani wewe na wenzako. Tena ukawape na taarifa.
mimi nimeitwa tu, nimeitwa madhausi, mimi nimeitwa.
Kwa nini usikatae? Kwa nini usikatae?
Nilikuwa nimelala ndani, sina hili wala lile.
Kwa nini usikatae?
Bikidawa ndo mwenye kielele, twende nje, twende kwa mjumbe, twende kwa mjumbe.
Kwa nini usikatae? Kwa nini usikatae? Kwa nini usikatae?
Nimekataa, lakini wameniambia basi kama hivyo sasa tunakutenga. Nikajua mwenye na madhausi.
Na wanakusaidia kulipa kodi wale.
Anisaidie.
Sasa kichokufanya unue miguu yako miwili sio kuwa na afya kwenda kwa mjumbe ni nini? Wewe mama mtu mzima wewe. Sasa nikwambie hivi.
Madhausi.
Kawaambie wenzio. Nilichokipanga kichwani mwangu mtajuta. Kila mmoja atahama mmoja baada ya mmoja. Nyesi mna vihelehele nitawaonesha. Eti mjumbe. Sasa mjumbe wenu simemwona nilivyomfanya. Sasa hivi nawashauri msiende serikali za mitaa, msiende wapi. Nendeni Ikulu moja kwa moja. Mama watu wazima msiokuwa na haya mbebeki.
Maji yakauka vizuri. Ulibiwa. Yakauka vizuri. Tano tu hivyo hivyo. Sasa nifanyaje?
Wale shoga.
Wa alaikum salam. Za huko?
Nzuri vipi?
Safi, tulipokuacha mwenzetu.
Mwenzangu shoga yangu leo nikupe ubuyu. Tena ubuyu sio na sukari.
Haya nini tena?
Mazao shoga yangu nimekutana na njiani hapo kaninyamba vizuri.
Haya kisa yale yale.
Kwa nini mmekwenda kwa mjumbe, mmekwenda kunishtaki, nyie mna njaa, nyie mna shida. Mama wewe nakwambia nakusaidia kila siku, sijui sukari unakuwa huna, kila siku unakula maharage ta fulani moja kwa moja. Hata hamu sina. Nimechoka hapa nilipo niko hoi. Unajua kunyambwa? Nilikuwa mdogo bibi kama pilitoni.
Kakusuuza.
Kama pilitoni.
Kana muona.
Mmefuata nini kwa mjumbe? Hamna shukrani nyie. Kama tunakaa bure shoga yangu.
Kwanza bibi nilikuwa nakusubiria na nikupe maneno.
Mimi hata hamu sina.
Mimi kwanza ndugu yangu na mpango wa kuondoka.
Eh?
Upo shoga yangu? Mimi na mpango wa kuondoka lakini kile chumba changu namwachia shoga yangu ule bonge.
Bonge?
Atakaa. Mimi ninaondoka.
Haya mazao umemwambia.
Aka!
Unamjua mambo yake tena.
Nimwambie inahusu nini? Chumba cha kwangu mwenyewe kamwambia Masausi. Inahusu nini Masausi?
Atakuja kumtoa nduki.
Ah, atajua mwenyewe. Mimi ndugu yangu mimi naondoka. Nitamwacha huyu.
Shoga yangu nimechoka hapa niko hoi.
Ngoja nikuacheni nini ndugu yangu.
Kwanza nina njaa, na kiu, ubuyu wangu nilokupa ndio huo.
Haya pole, mimi naondoka lakini ndugu yangu.
Shoga yangu mtaa pili hapo. Jana kiinuka. Niko ndani kunasikia maketo wanapigana. Mpangaji mwenzangu nyuma huko. Ugomvi na itakuwa ndio hiyo.
Sio kidevu.
Kidevu.
Huyo baba atakuwa anadaiwa.
La!
Nasikia aliingia sio masuala ya michezo, maana nao
Ugomvi nakwambia wameenda kwake wamkuja madada wamemisi vitu vyote wamehamisha vyote.
itakuwa ni michezo.
Anadaiwa.
Mbona taumbuka jamani, yule atafanyaje?
Anadaiwa.
Atapeka hapo watoto, wana watoto 7 yule.
Anakuja kwangu, anakuja kuniambia jioni bana nistirie watoto wangu wawili tu wakae hapa kwangu. Na wewe alipia watoto wawili na wewe kaa hapo kwako.
Watoto 7. Hey.
Chumba chenyewe kimoja.
Alo, chezea michezo.
Na mume.
Watu watabeba kideki.
Nimeogopa sija kanikuta mambo, atanikuta. Atanikuta kabisa.
Umedevu naye anafuata nini?
Hapo kufuata wewe.
Habari zenu?
Nzuri, karibu.
Asante kabisa.
Karibu. Tukupe kiti ukae.
Hapana, mimi sio mkaaji. Ni kama mnavyojua mimi ndio muasisi wa eneo hili.
Unajua.
Haya, bidada, nimekuja kwako, nimeacha summons ya uhitaji dhidi yako. Kwa hiyo hapa harakati hizi zote ulizokuwa unaniona, hima hima nikutafute wewe nikupe hizi taarifa. Ukiachilia mbali summons, sasa nataka nikuelekeze kwa mdomo.
Au wapisheni?
Mtu usitupishe mama. Mimi namuelewesha tu. Mimi si unajua kaya yangu hizi kaya zote zangu.
Najua.
Msiwe na wasiwasi. Mpo sehemu ya usalama, ndio maana nimevaa kikazi zaidi.
Basi ongea, una kelele tu kuongea ongei.
Sawa.
Ongea.
Kikubwa ni kwamba kwa sasa ile kesi yako imefikia serikali ya mtaa. Kwa hiyo tulikuwa tunakuhitaji na unahitajika pale na vyombo vya usalama kuanzia kesho saa 4. Ukifika nyumbani utaisoma summons vizuri, itakupa maelekezo.
Ni anatuandama.
Hivi kweli wewe mjumbe huna watoto wa kike wewe? Kwani wakunipeka mpaka serikali za mitaa kweli? Vitu vidogo kama hivyo kweli mpaka tupeke serikali za mitaa kweli?
Ya kumalizana.
Ah, usifanye hivyo mjumbe.
Si tunatafuta usalama? Tunatafuta usalama na kule ndio eneo salama.
Hapana, umefika mbali.
Ngazi yangu umepita na kupeleka serikali ya mtaa.
Umefika mbali.
Tukishatoka pale tunaenda polisi. Baada ya hapo mahakamani.
Shoga mkaletee mjumbe maji ya kunywa.
Baada ya mahakamani jela.
Kamletee mjumbe maji ya kunywa.
Mbona vitu vidogo tu hivi? Maji ya kunywa?
Sasa mjumbe, kweli wewe vitu vidogo kama hivi mpaka ndo kashtaki jamani. Kwani ungenifuata tukaongea tukamaliza kuna nini? Kunipeka serikali za mitaa mimi nikafanya nini? Hapo unavyoniona yuko hivi hivi. Wale wenyewe hawajatoa kodi mpaka leo. Nenda kufanya nini? Nikauze jela.
Uwezekano wa kutatua upo, tena mkubwa tu. Upo. Ila tu inatakiwa ueleweke. Unajua bwana, uzuri wa kuku ukitaka kumla uanze miguu.
Mimi nitaka kushangaa mjumbe mpeke serikali za mitaa.
Summons ipo, kama ikishindikana unapeleka.
Kama kadudu hapa, kama kadudu.
Na fugaga fugaga muda mwingine. Ulikuwa unasemaje sasa?
Ndio hivyo. Wewe mtoto wa kiume, tumia akili.
Ndio hivyo sasa.
Mimi sitaki kufika huko mjumbe, niende kufanya nini serikali za mitaa nikaikwe jela mimi saa hizi?
Sasa
Kweli msichana mrembo kama mimi niangalie. Kweli? Ha? Mimi kweli niende jela?
nyosha maelezo sasa.
Sasa uongee mjumbe.
Sasa inabidi ufuate matakwa yangu. Hapo unavyoniona narudi kwako naenda kuchukua ile summons. Nikishachukua ile summons sasa, baadaye inatakiwa tuonane ili tuyajenge. Tuweze tukaongea hapa kwa sababu tupo katika nyumba za watu na sisi wajumbe hatuli rushwa.
Hamna shida. Hamna shida.
Ndio maana hatuna mshahara sisi.
Tukutane wapi?
Hatuli rushwa. Umeelewa? Sasa wewe maliza shughuli zako tuonane.
Sasa tunaonana wapi mjumbe?
Wewe una wasiwasi gani?
Mjumbe.
Shida ni nini? Ndio.
Namba. Mjumbe.
Sasa mbona kila kitu na tafasiri tafasiri?
Mjumbe. Mjumbe, mimi najua ataisha tu.
Ataisha tu.
Haya mjumbe.
Sasa naenda kuchukua summons. Haya.
Haya mjumbe.
Shoga yangu kaondoka.
Hivi mjumbe ana akili timamu kweli?
Ndio maana hata maji yenyewe sijampa maji. Nampaje maji mimi? Mtaani kote anajulikana yeye.
Hivi kweli ndevu zile hajanyoa tangu anazaliwa hajanitongoze mimi? Yule kilala naye chumba kizima kisikitaja kunguni yule.
Na vile vikoti tunavaa kwa bandari vile sasa najua kali kama hili mchana huu.
Mchana huo ndo katia mchana.
Takumizana macho.
Mimi kwanza ndio boda boda naingia pikipiki au traffic. Jamani.
Nasikia maongezi yake.
Lakini nitamkomesha mimi mtoto wa mjini. Yule ndo kwanza na Christmas mbili hapa mjini atashindana na mimi.
Hata kuingia kwa
Yule anipeki sehemu yoyote na apate chochote kutoka kwangu.
mchune tu.
Na kwanza nitamchuna visenti vyote anavyopokea pale nyumbani kwake.
Mchune tu mchune.
Ananijua ni kwanza ngoja nikamwahi. Ndugu yangu kwenda jela unaweza ukanisahau pamoja na wewe tena.
Kwa hiyo wewe shoga yangu, basi mimi niko kwangu.
Ah, basi ngoja nimwae mjumbe kashanichanganya akili.
Haya shoga yangu.
Kwenda jela utu uzima huu sicharani sijaenda.
Kuna kutisha jela.
Subiri narudi.
Haya shoga yangu baadaye. Makubwa haya.
Wewe Kichengo, usisogee mbele.
Ah, mama we. Nakuja mama. Ah. Tumekuja kusikia wito wako bwana.
Mbona hamjatimia? Huyu mkongo yuko?
Ah, sijui atakuwa ashatoka. Wewe tuambie.
Jamani, mimi hapa nimewaita, mimi nina safari. Ninasafiri, sitokuwepo kwa muda. Sijui ni muda gani, naweza kachota miezi, sitokuwepo. Lakini namwacha mdogo wangu anaitwa Sofia. Ndiye atakayesimamia hapa ndani. Chochote, tatizo lote la humu ndani, sijui umefanyaje, si kitu gani, mumuone huyu Sofia ndo mdogo wangu. Sofia, hawa ni wapangaji wangu.
Ndoto?
Wote wapangaji wangu, na mwingine yupo anaitwa Mkongo, katoka. Utamuona tu atakuja. Naomba uishi vizuri na wapangaji wangu. Ila naomba nikwambie kila tabia ya mpangaji hapa, ili sio ukapata tabu, sio ukasema dada akaja kunileta humu ndani nipate vidonda vya tumbo. Hapana.
Asa Mazausi, kwani kuna haja gani bwana?
Wewe na wewe tulie. Ndio kama hizi tabia zao moja unazoziona za kudakia dakia juu kama mnyani.
Alafu wewe mbona umechangamka sana? Hebu nyamaza basi.
Huyo anaitwa Shija. Wewe Shija, miwani ingekuwa original, si ndio ungekuwa shida? Mimi ni yenyewe feki, umenunua 1000 lakini ndio kutwa machoni. Hebu toa basi tuonane macho. Heshima wapi wewe? Wewe wapi wewe? Umeona kwenye vikapu nje unajifanya muda wote miwani, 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 unajua miwani wewe? Na wenye miwani wafanyaje?
Tuambie basi Mazausi amekoma huyo.
Achana naye.
Huyu anaitwa Shija. Nianze na huyu Shija. Ah, huyu ni mwache mwishoni ili ya kuingia kilini usije ukamsahau.
Ndio.
Huyu anaitwa Kichengo.
Kichengo huyu.
Huyu Kichengo bahili kutoa umeme. Ni msumbufu kwenye kutoa umeme ukiisha. Ikifika zamu yake tu ya kutoa umeme ni shida.
Moja.
Mfuate.
Sawa.
Mchambe mpaka akili mkae sawa alipe umeme.
Hilo unalijua.
Huyu mama mtu mzima anaitwa Bishea.
Huyu.
Huyu bibi kufuatilia mambo ya watu ndani. Huyu bibi ashindwe kuja kukuamsha asubuhi saa 10 hapa akakwambia amelogwa.
Na utu uzima huu.
Yaani muda wote ni sigoto amemloga ubibie. Kwa makini na ubibi. Unavyomuona kwa utu uzima, kutu analalamika kalogwa humu ndani mpaka lisipite imemfuata yeye. Tabia yake. Huyu anaitwa Shija. Huyu Shija ndo anaongoza kwa uchafu katika watu wote humu ndani wa wapangaji wangu. Akienda chooni uwe nyuma yake na ndoo.
La haula wala.
Akienda chooni huyu bwana mkubwa na kikopo kama anakupiga mswaki, lakini ndo anaenda chooni. Ni mchafu kupitiliza. Naomba uwe makini jamani, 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 chonde. Nisikute choo changu kichafu. Nisikute nyumba yangu chafu. Huyu ndo Shija. Shija ni mchafu kupitiliza. Na siku nyingine unamsimamia anasafisha choo.
Na
Ukiona Shija anaenda chooni, kwa nyuma yake hakikisha na ndoo mkononi. Sio kikopo cha kunakupigia mswaki. Sijui umenielewa?
huyu na usmati yote huyu ndugu yangu.
Ehe. Sasa basi, mimi sina mengi ya kuongea, na hisi mmenielewa. Chochote kitachotokea, na wewe hebu niache na wewe. Kitachotokea chochote mundani, huyu ndo mdogo wangu, mtamwambia, mimi ataniambia.
Part 2.
Mazausi mimi naona bwana tuachane namba kwa simu bwana, kama kuna tatizo kubwa bwana, huyu akili yake mimi naona kasi haijatulia huyu.
Namba ya simu ya kwangu ijue.
Eh?
Uijue namba yangu siku zote.
Utaanza kweli mwenzangu.
Ah, sasa kama unaenda kijijini kama itakuwa ipatikani.
Wewe mbona wachambua mdomo?
Aliyokuambia kama naenda kijijini nani? Kama naenda Ulaya je?
Ah.
Haya,
Nyumba mna vielele nye, kama naenda zangu Ulaya, kama
Basi.
tumekusikia.
Basi
naenda kijijini nani?
Tumekusikia.
tumekusikia mama.
Bwana Sofi, karibu sana.
Bisha usio kama mtu wa mdogo wangu mundani saa 11 ukajifanya umerogwa.
Acha.
Na kujua we mama.
Hamna lolote.
Shija, Shija, kikopo, chooni, Shija beba ndoo. Shija nakujua Shija.
Tazama
Shija uchafu. Uchafu yule Shija yule.
wewe una kazi. Ah, wapangaji wako nitaweza.
Nakwambiaje yule Shija, yani achana nao yule Shija, yule Shija ni yule Bishea yule. Yule Bishea anapenda ushirikina kupitiliza. Yaani Bishea kitu amelogwa. Yule Shija Mungu chonde.
Na utu uzima ule nani amloge yule mama jamani?
Shija mchafu.
Kichengo. Kichengo. Za asubuhi.
Kama unavyoziona ndugu.
Sizioni ziko wapi?
Kumekucha.
Haya, mimi sina muda. Nimekuja tu kuuliza vipi unaendelea na mkataba au unaachia ngazi?
Mkataba?
Kwa nyumba ya babako mpaka unauliza mkataba?
Ah, sasa taratibu hapo, mbona wewe umekuwa na maneno mengi mengi hivi ndio nini?
Sasa unavyouliza tu mkataba wa nini? Wewe una mkataba wa frame na mimi una nini hapa?
Naendelea.
Wewe njoo. Msubiri kwanza rafiki yangu. Sasa wewe ukipata kipindupindu utamlaumu nani? Usitafuta mwanamke?
Sasa wewe ndugu yangu unaingia na mambo mengine sio kuhusu kweli?
Ah, sio kama yani vyombo ndugu yangu vichafu.
Eh? Vitaoshwa hivyo, vitaoshwa.
Mimi na wiki nzima.
Vitaoshwa hivyo.
Na nani?
Si mtu mhusika mwenyewe ataosha. Eh?
Haya, ona. Bado nani? Unadaiwa hela ya umeme, unadaiwa hela ya maji na usafi.
Si juzi mimi ndio nimelipa umeme mimi.
Afinye msinitanie. Umelipa umeme, umetoa shilingi 1000.
Usafi nitaleta jioni, usafi nitaleta jioni. Juzi nimeleta hela umeme nimekupatia pale nyumbani pale.
Naomba basi 500 rafiki yangu.
Nyumba yako nadai hela. Ya 500 tena nikupe tena mimi. Ah?
Mwenyewe uko natoka nakuja huko.
Bibi wewe tumefuata hela. Upo? Nipo.
Wewe ulivyokopa zile hela ulikuwa unategemea nini?
Sasa mimi nataka nikuulize kitu. Wewe hii ndo shikamoo, salamu aleikum, habari za saa hizi za asubuhi au za mchana?
Zitanisaidia nini hizo habari za asubuhi?
Una adabu.
Wewe ndio una adabu, wewe ndio una adabu.
Una adabu nakwambia, we mtoto ukufundwa ukafundika. Rudi mafunzoni.
Jamani.
Upo?
Jamani, huyu.
Kukopa sio sababu, anakopa watu benki itakuwa mie.
Hivi ujasiri huo unautoa wapi wewe bibi?
Nimehoja kukopa. Na utoa wapi uwe bibi?
Eh?
Wewe mtu mzima wewe una taa haya.
Hey.
Ulivyokuja kuchukua mkopo utegemea kitu gani?
Sasa ndo nakwambia hivi, mimi silipi na lolote mnataka kufanya fanyeni. Kama yule alokutumeni mmekuja hapa, mmekosa nidhamu na adabu, mimi silipi.
Unasemaje? Unasemaje? Yaani hapa nidhamu umekosa wewe, nidhamu
Nakwambia usubutu wala muwai na utu uzima wangu nilokuwa nao.
Nakwambia tunatoa. Hebu tupishange huko.
Haingii mtu na wewe.
Muone una taa haya lo.
Wewe nini?
Nakwambia na utalipa.
Ah!
Wenzio wanakopa wanafanya biashara.
Kazi kujikrimu tu mtu mzima.
Wewe unakopa unaenda kununua cream.
Hilo ndio.
Hebu niache
Nakwambiaje basi.
Basi basi nini?
bibi wewe.
Ulipokuwa umekopa utegemea kitu gani?
Tutaongea basi. Yaishi basi.
Muone.
Ndio jifunze bibi wewe.
Niwaambie.
Na bado.
Haya.
Hey.
Nicheke mimi wa mami. Makubwa.
Leo unachotaka kitu gani? Unachotaka kitu gani nakuuliza?
Hujui ninachocheka?
Kama sio umbea na udaku.
Hujui ninachocheka hujui?
Sikijui.
Ulipe. Kudaiwa tu ulipe madeni ya watu ulipe.
Yatakushinda bibi eh? Yako yanakushinda unataka ya wenzio.
Una lolote.
Nenda zako huko babu we. Osha vyombo kama
Naosha vyombo ulipe deni.
Oh.
Jamani. Sasa maana nimelala kule ndani nimeanza kusikiliza kelele muda mrefu.
Mwenzangu.
Wewe nini kinachokuchekesha?
Maanake lazima utacheka. Kishosi anadaiwa vikoba, akachukua hela mpaka leo hajafanyaje? Hajarudisha. Wamekuja hapa wamemchukulia sijui nini lile mambo ya kizungu mimi siyajui, sio ya kupachia moto sijui nini. Wamebeba wameondoka.
Usiniambie.
Aibu shoga yangu.
Wamebeba wapi?
Kukopa huku mwaka huu mbona kutakomesha?
Sasa na shoga yangu, wewe unamcheka nini? Wewe umekopa unalipa.
Shoga yangu sitaki hata kuongea. Maki nilikuwa naona kama anatia mimi lakini ndio hivyo.
Sasa yule si mnamjua, kelele zenu hizi, mnakuja kutoa hoja. Kelele zenu akija yule kule moto utawaka. Mimi mnanioneaga. Shauri zenu. Mimi na nikope na kulipa.
Haya shoga yangu nakusikia. Ndio hivyo habari ndio hivyo.
Ajitie mtu mzima wewe ndio leo tena kulipa.
Na ndio atatoa. Twende huko huko. Yaani mtu kukopa ukope, kulipa
Ajitia mtu mzima
Hapa?
mtihani, maana yake nini?
Hapa.
Odi.
Karibuni.
Mkeo tumemkuta.
Mna shida gani?
Babu wewe hapa tunaenda kutangaza matangazo ya vifo. Tumemfuata mkeo, tunataka mrejesho wetu.
Mkeo kachukua hela vikoba. Matokeo yake mpaka leo hatujalipa, sisi ndo tunafanya kazi ya kumlipia. Kwa sababu zipi? Yeye achukue hela akatatua matatizo yake hajui kulipa.
Inahusu.
Eh?
Uko vikoba ni wapi?
Usitoji sana.
Vikoba ni wapi? Muulize mkeo.
Sisi tunataka vikoba, sawa?
Mke wangu hayupo. Hebu kwenu wastaarabu basi kidogo. Hapa mmefika, mimi mmenikuta, nipeni hizo taarifa kwa sababu sisi wote mwili mmoja. Yaani ukiona mke wangu ndio umeniona mimi.
Yaani unavyotuona hivi.
Basi sawa, tunaomba hela ya marejesho.
Unavyotuona hivi. Tumekuja kwa mke wako. Tunaomba tuitie wewe mke wako.
Hayupo.
Babu usitupotezee muda wetu, tunataka hela yetu, sawa?
Tumesema na mkeo mwili mmoja, tunaomba marejesho.
La, mwanaume ovyo.
Umelipa kodi ya nyumba. Mimi nalipaje kodi ya nyumba?
Unatupotezea muda babu eh.
Ushaona mtu analipa kodi nyumbani kwake?
Muangalie kwanza.
Naomba tuitie mke wako huyo aliko ndani kule.
Kwanza tokeni hapa. Ondokeni.
Haya tuondoke, tunataka tutie.
Sasa kuondoka tuondoke, tutolee mkeo ndani. Tutolee mkeo ndani. Mwanaume mzima eti
Tena ufanye haraka, tunataka hela zetu
Tena ufanye haraka babu
aturejeshi.
babu.
eh.
Waone kwanza.
Makubwa. Shoga yangu umemsikia mwanaume kama wote haturejeshi sisi serikali.
Haona hata aibu.
Mbavu zenu, nitampiga mtu na kibao hapa. Wajinga nyinyi, mbona mmekimbia? Maneno maneno tu mdomoni. Alafu wewe mfupi wewe. Ufanye ufupi kando wa Mwajala. Rudieni tena sasa hapo. Njoeni.
Mnashindana na serikali?
Shija.
Kuna nini tena, umeme au?
Vipi?
Safi.
Mbona unafua besti wangu?
Kwa hiyo unataka nifanyeje? Niloweke?
Na hivi Shija, hivi utafua hivyo mpaka lini? Eh? Uwe mwanamume mzima handsome boy kama wewe, unakaa kazi kufua, unashindwa kuoa?
Wakumuoa nani kwanza?
Wakumuoa wewe nani wewe si mwanamume? Ina maana wewe huna mwanamke.
Ndio nasema. Nao wengi lakini ndio sijamuona wa kumuoa, katika wote nilionao sijaona kuoa.
Hivi Shija, kukaa kote katika nyumba hii, hivi hujai hata kuniangalia, hata kunifikiria, hata kuniwaza? Eh? Mimi si wa mami, hivi kweli unavyonifanyia Shija kweli jamani?
Hivyo unaongea ukweli au unanitania?
Na nikutanie nini mwenzangu? Kwa nini, kwani unanionaje? Huwezi kunipenda au yani sifai kupendwa au vipi?
Yaani wewe ujana wako ule na nani uzee unataka kunimalizia mimi kweli?
Ngoja nikwambie kitu Shija kama hujui. Uzee mwisho Chalinze. Nakwambia unielewe. Mimi na uzee gani? Eh? Kwa uzee gani nilikuwa nao mimi?
Kabisa, yani nitoke nikuchukue sua kabisa, tunaweza tukakaa sehemu tukakaa nini hivyo.
Acha dharau Shija wewe. Mimi mwanamke kama wanawake wengine. Wewe vipi wewe? Utafua hivyo mpaka ukome kwa sababu ueleweki. Angalia mwanamke, sio kila mwanamke unayemwona unamwona. Mimi nakupenda long time mshikaji wangu. Wewe mwenyewe unajua. Unacheka nini sasa?
Sawa, nimekusikia sua. Ngoja basi na mimi nikufikirie.
Ndio hivyo, uache mambo ya kufua, unafuliwa, unafanyiwa kila kitu.
Sawa.
Unakaa kaa tu, unajiita mtoto wa mjini, huna lolote.
Leta ubuyu unisikie, eh?
Hivyo nakwambia siku ya tatu kajifungia ndani anaogopa kutoka.
We, sema kweli.
Hey! Mama kitu gani tena hujatuona au? Chukua ndoo yako.
Jamani, nyie hamuoni hata watu wazima mnaongea?
Nashangaa. Wewe si ndio umetukuta au?
Mimi simekuta mnaongea hapa mnapiga story.
Wewe weka hapa kwanza tutakinga.
Ah, niacheni nikinge kwanza. Watoto mwogopa hata watu wazima.
Vitu jazi afu ndo ukinge na wewe.
Umetukuta tusubiri tukinga tuondoke. Sawa mama.
Watu wa siku hizi lakini watu wa siku hizi yani hamna hata haya, mjisikii vibaya.
Hebu tuendelee. Tuendelee na ubuyu. Umetukuta mama eh?
Nini si haituhusu wewe uzima wako sisi unatuhusu nini?
Hebu tuendelee. Shoga ikawaje?
Ikaje kitu gani ndo kajifungia ndani na siku tatu anaogopa kutoka nje?
Huyu mjumbe huyu.
Huyu mjumbe wenu.
Kafumania alikuwa wapi sasa? Simu gani?
Kafumania wapi? Sikafumania nyumbani kwake shoga yangu. Kabaki yani mdogo dogo wewe ungekuwepo.
Sema kweli, na uzee wake ule.
Uzee mwenyewe na uzee yule mtu mzima ovyo yule.
Ya Mungu jamani.
Mzee yani yule kwanza ajionee na ule ujumbe wake. Kazi kutongoza tongoza. Yaani kila mdada anayepita mbele anaona yeye chaka lake.
Tamaa. Yule hadi wachawi anawapitiaga tu.
Shoga yangu kabaki mdogo dogo.
Sema kweli. Makubwa.
Mama subiri manyeto yajaye tutakupisha sawa?
Sawa, watoto wa siku hizi hamna aibu, hamjui hata watu wazima, sisi wazee mnatusimamisha hapa, nyewe mnakaza mnafanya umbea tu hapa.
Hey.
Sasa mama wewe aibu unaijua?
Gani mama?
Unaijua aibu wewe mama mtu mzima?
Nyie mambo ya mjumbe yanawahusu nini?
Ukikuta mada tumeanzisha usije ukaingilia mama eh.
Zangu mpishe mimi niondoke zangu. Sasa nivuruge mama. Haya, gomba hilo hapo unaweza ukapita.
Haya.
Shija.
Na
Nakuomba tafadhali. Nadhani ukiona hii karatasi unaelewa.
nani sasa makaratasi kila mtu anayo.
Nimekuja kuuliza una renew mkataba au unaachia ngazi? We mtoto, mwambie mama yako na shida naye.
Nini sasa?
Ya kuhusu.
Ah, sikiliza nikwambie. Nitaendelea na mkataba.
Eh?
Nitaendelea.
Sawa. Alafu kitu kingine, tunaomba tuweke kibao kwamba there tumechoka kuulizwa na wanawake zako. Sawa? Che.
Maija
Niambie shoga.
Ah, hatari hatari. Mambo mazito.
Na ukiniita tunajua kule kuna mazito.
Shoga yangu Maija.
Lete matamu.
Make nacheka utadhani mazuri. Shoga, nilikuwa napita bwana. Nikamkuta Shija anafua. Na unajua mwenyewe roho yangu yote Shija.
Makubwa kitu gani? Kama unapenda si useme tu, utoe hisia zako.
Kweli kwa wewe. Sawa, kuongea mtu sio vibaya. Toa kile kinyongo. Ikawaje?
Ndio hivyo ikabidi nimwambie ukweli mwenzangu. Maana namshangaa mwanamume mtu mzima kama yule hajaoa. Yeye kazi yake tu kubadilisha mademu kufanyaje, lakini kuoa hajaoa, anafua mwenyewe. Nikamwambia bwana wewe, wenza wote uliokuwa nao sawa, unaingia na mademu, hata mwanamke wa kumuoa umeshindwa. Kwani ukiniona mimi nina kasoro gani ushindwe kunitongoza? Nikamwambia bwana wewe, mimi nakupenda siku nyingi tu. Ikabidi jitoe fahamu, maanake sina jinsi.
Maanake pa umezunguka. Sijui hajaoa, sijui hajafanyaje. Kumbe ulikuwa unamtaka.
Ah, shoga yangu, roho yangu. Shija Deogratus. Habari ya mjini.
Ikawaje sasa hivi?
Ndio hivyo shoga yangu, sio atanielewa lakini nampenda hatani.
Ndio jitahidi sasa.
Nitajitahidi chezea mimi wewe.
Maliza mtoto wa kike.
Mimi nishindwe.
Mimi nakuamini mama la mama.
Labda sijatoka kule. Mapenzi yalipozaliwa.
Kunani huko?
Huko huko wajalewa kutoka leo.
Haswa?
Sasa shoga yangu, unajua Bishia kapewa notice.
Niambie.
Kile kitoto kimempa Bishia notice. Kitoto bayanu, yani kitoto kinalana kile.
Kwanza ulivyokitaja hicho kitoto mimi tayari kichefuchefu. Na kichefuchefu mimi kuna siku nagombana na
Wanawake wa Mbeya nyie. Yatakushindeni. Yenu mbona?
Yatushinde nini bibi wewe?
Nawasikia yote mliokuwa mnaongea.
Hata ukiongea kwani notice hujapewa? Mtoto mdogo amekuzidi ukubwa.
Acheni udako haukufai.
Mtoto mdogo amekuzidi ukubwa, huna lolote. Ha!
Udaku tu ndio kilichokaja kwenye madirisha ya watu hicho.
Bibi wewe, notice umepewa kweli bibi wewe.
Basi nakusikieni yote mnayoongea.
Ha? Hata kama umetusikia unasemaje? Muangalie vile. Kama wewe unajua kuongea, bora umeshindwa kuongea kuhusu notice.
Udaku haukufaeni, tafuteni kazi za kufanya.
Umenyamaza kimya. Huna lolote Bishia, huna unalolijua.
Hamna shughuli za kufanya.
Ha?
Kazi kukaa katika madirisha ya wenzenu tu kuongea udaku. Ya kwenu yanawashinda.
Na wewe utakuwa mchawi wewe. Wewe utakuwa mchawi mpaka nje unasikia. Mtu mzima unachungulia chungulia mpaka unasikia watu wanaongea.
Shauri
Sofia! Sofia!
Nini jamani nini? Nyumba inaungua moto.
He! Nakwambia, yani Shija kaja na demu, nakwambia sasa hivi asubuhi Shija ameingia na demu humu ndani.
We Shija. Shija.
Nini mbona makelele bana?
Umeme kaja. Haya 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 haya, njoo tuwe umeme.
Umeme wa nini?
He, wewe una akili umeme wa nini unajua?
Mwacheni ujinga bana. Umeme si nimelipa juzi hapa.
1000. Umeme wa 1000 unajua unapata uniti ngapi wewe?
Kwa hiyo unataka katafuta mtu mwingine.
We
Mimi umeme nishalipa, mimi silipi umeme.
naenda kuzima umeme kwenye main switch.
Kwa nini uzime umeme? Kwa nini uzime umeme?
Kwa nini nizima umeme? Wewe unatoa shilingi 1000 unakaa wiki nzima hujalipa umeme, unategemea nini? Alafu nyinyi unajua mna utani, hii nyumba sio ya baba yako wewe.
Nimekwambia usinizingue, sawa?
Hey.
Usinizingue. Maana hata wewe dadako alikuwa hawezi kutufanyia hivyo, sawa?
Tena usiongee.
Sasa shauri alafu
Wewe shukrani huna wewe. Unatoa buku umeme wiki nzima na kuangalia tu. Tuone mnalalaje na joto hili.
uzime afu uone, zima afu uone, nitakuonyesha.
Wewe sikia. Alafu wewe hujanijua vizuri, subiri. Hela umeme unatoa utoi.
Pisha kule bana.
Hela umeme. We.
Bana wewe usinisumbue.
Leta
Usinisumbue.
una utani na mimi, subiri. Ngoja nikuonyeshe.
Yaani wewe mwanaume mzima, yaani dalali mzima unashindwa kulipa hela watu, umeme tu na kushinda.
Wewe unajuaje wewe umeme yule mieyusho njoo bana wewe mieyusho.
Hebu niache, dalali mzima una pesa, ndio unaishije na mtu kama wewe?
Wewe mimi mwenyewe kwa kutania, wewe unaweza ukawa na staili ya kunani wewe. Fala nini? Bisha. Bisha.
Karibu.
Mambo. Baba, wewe utakuwa mjukuu wa Bisha wewe.
Nani?
Bisha ndo huyu.
Ndio huyu kuhusu nini?
Si uliniambia juzi hapa kwamba kuna kabisa.
Huyu mjukuu wangu anasoma, kaja likizo tu hapa.
Sasa ile 15,000 ilikuwa ya nini?
Upo baba, kaja likizo huyu. Sasa 15,000 nikupe mjukuu wangu. Wewe Shija nitakuja kukufunga mimi.
Sasa. Basi naomba 15,000 yangu.
Nitakufunga. Sasa hivi elimu ndio ufunguo wa maisha. Huyu anasoma mjukuu wangu kaja likizo tu. Akuja kwenye mambo hayo.
Upo baba?
15,000 yangu basi.
Sio 15,000 ndio mjukuu wangu nikupe wewe. Huyu anasoma, kaja likizo kwa taarifa yako. Upo baba? Ehe.
Yo, naomba 15,000 yangu.
Sina 15,000, nitakupa kwa wakati wangu.